Hapa niko na marejendali wawili, kuna mkali wa Bongo Flava alafu kuna mkali wa Singeli. E bwana, huyu hapa anaitwa Mejakunta pamoja na Mali. E bwana, watu wazima, mambo zenu ni nene?
Poa sana, niaje?
Fresh. E bwana, mimi napenda nianze na Mejakunta. E bwana, Regent ama nini?
Legend.
E bwana, nataka nijue kwanza wewe mapenzi yako kwa Simba yameanza lini?
Ame muda mrefu kwanza familia yangu, baba yangu, yani nyumbani official ni Simba. Kwa hiyo mimi nimekuwa kwenye usimbazi yani.
Na okay, na hii leo ikiwa kama ni Simba Day, wewe unaizungumziaje siku ya leo ikiwa ni siku ya maadhimisho ya Simba Day?
Ni siku yangu ya furaha sana kwa sababu nimekuja kwenye timu ambayo naipenda na naishabikia, alafu nimepata nafasi ya kuperform pia. Kwa hiyo ni siku nzuri kwangu.
Usajili wa Simba wa msimu ujao wewe unauzungumziaje?
Kiukweli mimi sio mpenzi mfuatiliaji sana wa mpira. Wachezaji waliokuja wengi sijawajua, lakini kwa uchache nimeona jinsi walivyo perform, wameperform vizuri sana, wako poa.
Na ukitizama Simba sasa hivi unaiona wapi baada ya mwaka mmoja?
Sio mwaka tu, yani baada ya hata miezi mitatu mbele mimi naiona Simba kuu, yani Simba ya mbali, kwa sababu ina wachezaji wazuri, inafanya vizuri, yani kila kitu ni kizuri kwangu.
Okay, Marioo. E bwana, wewe timu hii ya Simba ama leo maadhimisho yao ikiwa kama Simba Day, wewe unaionaje?
Mimi naona imekaa vizuri, imekuwa siku nzuri. Binafsi ninaishabikia Simba muda mrefu sana. Na unajua mimi kipindi nakuwa nilikuwa kila kitu nafuata kitu ambacho kakangu anafanya. Kwa kakangu alikuwa anapenda Simba na mimi nikaanza kupenda Simba. Bado nimekuwa shabiki damu wa Simba na nimefurahi kwa sababu nimekuja nimekutana na watu tofauti tofauti na tumefanya vitu tofauti tofauti, tumeleta burudani pia kwa mashabiki wa Simba, so ilikuwa siku nzuri sana.
Usajili ambao umefanya Simba wewe unazungumzaje?
Mimi naona amefanya vizuri japokuwa sifuatilii sana mambo ya usajili, lakini napenda mpira, lakini muda umekuwa mdogo, umekuwa mchache kwenye kufuatilia vitu kama hivyo, lakini naona walivyotestiwa pale wamefanya vizuri, kwa sababu naamini wote wamecheza leo, wote wakali na naamini wanaita si utopolo, watapigwa nyingi sana kukutana nao raundi hii. Na sasa hivi hatuzungumzii mambo ya utopolo kwa sababu nafikiri Simba hawajawaangalia sana wao, kwa sababu ya Simba ina another level, kwa hiyo wameangalia mbali.
Mechi yenu ya mwisho mlicheza na Yanga mlipiga 4. Leo hawa mliocheza nao mmewapiga 5.
Yeah.
Unaonaje idadi ya magoli kama kwa Simba wakienda kucheza mechi za Kiafrika?
Nafikiri sasa hivi Simba hana mpinzani Afrika, labda ikutane na Barcelona, kutana na Juventus, labda kidogo watatetea changamoto, lakini kwa Afrika hii hana chapa, kila anakuja mbele anachapwa hivyo.
Unatuambia katika msimu unaokuja na katika michuano ya Afrika Simba itatunyanyua Tanzania kidedea.
Kabisa. Simba sasa hivi Simba inaenda kutuwakilisha vizuri. Umeona kama ambavyo Mheshimiwa Magufuli alivyofanya kazi yake. Kila mmoja, kila msanii ameguswa, kila mtu ametengeneza wimbo. Ndio Simba raundi inaenda kufanya. Kila mtu ataonesha mapenzi yake juu ya Simba, kwa sababu Simba sasa hivi imeenda kuwa nzuri. Imekuwa sio Simba ambayo inaweza kumboa mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nataka kila la heri kwenye kazi zao.
Turudi kidogo kwenye muziki wako. Sasa hivi kila msanii anakuja na IP. Alafu kuja kucheki Marioo ni king wa Bongo Flava Tanzania. Ni mtu ambaye anaimba sana nyimbo za kulalamika, analalamikia sana mapenzi. Je, kwenye tungo zako kwanza zina uhusiano wowote na maisha yako unayoishi?
Hapana, mimi kila ninachofanya nafanya kwa ajili ya mashabiki na naamini mimi nawakilisha wao. Kwa hiyo idea zao kutoka mtaani nazichukua nazitia kwenye nyimbo zinakuwa burudani. Kwa hiyo hakuna hata moja ambayo imeshanigusa. Yaani sio kwa ajili yangu mimi, lakini nyimbo zote ninazoziimba mimi nazipenda pia. Yes.
Na tukirudi kwenye swala la IP, imekuwa kama sasa hivi ni fashion, kila mtu anatoa EP, nani anazindua huku, fulani anafanya hivi. Marioo imekaaje kwake?
Mimi naandaa albamu yangu nafikiri mwakani itatoka, so nafurahi na naambia mashabiki zangu wajiandae. Mimi nimejipanga vyema sana.
Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri sana mwaka huu hapa kutoka kwa Marioo.
Yeah, nafikiri mwaka huu hadi mwakani kuna vitu vipi nitavifanya kwa mimi binafsi, kwa sababu mwaka ujao albamu nitakuwa nitapiga albamu nyingine labda pia au ya tatu. Kwa hiyo kwa mwakani naamini itakuwa albamu yangu ya kwanza, kwa hiyo kuna vitu vipya vingi naenda kuvifanya. So nashukuru kwa support yao, mimi nawapenda pia.
Unawaambiaje mashabiki ama watani wenu wa jadi Yanga kwa msimu unaokuja, kwa vifaa nyinyi mlivyosajili na wao walivyosajili, unaziona wapi hizi timu mbili kwenye ushindani?
Mimi Yanga sitaki kuizungumzia kwa sababu sisi kama wana Simba au sisi kama wenye Simba yetu wenyewe hatushindani na wao tena. Yaani sisi hatuko kwenye mashindano na wao tena kwa sababu ni hatuwezi. Tumetia goli nyingi raundi ile iliyopita na usajili umeona ni mkubwa, kikosi kimekaa vizuri.
Yaani kipo nganganga. Kwa hiyo sidhani kama mahesabu yetu sisi yamekaa kwa Yanga. Wananga mtanisa, unajua mashabiki zangu wengine ni Yanga, lakini mtanisamehe sana. Ananiponza jamaa. Eh bwana, mimi nawapenda sana na nimefurahi, naona changamoto zinazidi kuwa kubwa na watani zetu Yanga tukikutana nao tutapiga nyingi. Kwa hiyo wajiandae tu, lakini mi pia nawapenda, naipenda Yanga pia na mashabiki wa Yanga, lakini mimi ni mnyama.
Bwana, kutakia mapumziko mema. Hongera sana kwa bonge la show ulofanya leo.
Asante sana, nashukuru. Yes.
Wameja.
Sasa ukitazama hapa manake zile mechi zetu sisi zimependeza kuliko wao, kweli sio kweli? Kabla sijaanzisha kwanza, lazima nimpe heshima yake na nimshukuru. Nimwite tajiri namba moja kwenye nchi. Ninakuomba wana Simba wana mapenzi makubwa na wewe. Lazima ongeze maneno mawili matatu. Nikupe na shukrani zangu za dhati kunikutanisha na wanasimba wenzangu. Kweli sio kweli? Na tutafunga yote taka mbele, si wala tutakuwa mbele. Cheza pasi zetu kama mbele, magoli mashuti kama mbele, wataweza wapi jamaa?